Wanajumuiya wa Vileo Zanzibar JUAVIZA wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kujadili kwa pamoja mwelekeo wa sheria ya kulipa kodi ambayo imekuwa tatizo kwa kupandishwa kutoka milioni 1,500,000 hadi kufikia milioni 4, pamoja na kulalamikia kuvamiwa na kuvunjiwa kwa baa zao ambazo zinafanya biashara kihalali. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa JUAVIZA Hussein Ali Kimti amesema hivi kumekuja na kadhia mpya ya kupandishwa kwa kodi na bodi mpya ya kisheria ya kusimamia vileo ambayo imekuja kwa mambo mazito yanayokwamisha biashara zao.
Msimu wa miezi miwili mmoja, tumepata kadhia kubwa sana. Tumepata bodi mpya ya kusimamia vileo Zanzibar. Bodi ya kisheria ipo inatusimamia, lakini imekuja na mambo mazito mazito. Hii ndio imesababisha leo tukuiteni hapa, kwa sababu si kwamba wanatuita kutushauri, pamoja na kutuweka ndani na kufunga biashara zetu kwa nguvu, hasa kufanya kazi siku ambazo si za kazi, siku za weekend tuko kwenye shughuli zetu, saa 6 usiku, saa 4 usiku, saa 5 usiku, wanaingia na madifenda na mapolisi na migambo. Utafikiri pale tunapofanyia biashara labda kuna madawa ya kulevya ambayo hayaruhusiki kiserikali, tunanyanyasika, watu wamelala ndani. Kilichobaki ni kuwekwa ndani, kufungiwa biashara zetu, kuchukuliwa bidhaa zetu, hatuelewi wanaweza kuzifanyia nini, hatuzipati, tunaumia. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, umetamka wakati tunazungumza na waandishi wa habari, hupendi wa raia wako, wananchi wako wanyanyaswe, waongee, walipe kodi kwa wakati, walipe kodi vizuri, na si muumini wa makodi makubwa. Hii tunaona kama tunaonewa kulipa haya makodi ambayo leseni hii kila mwezi tunalipa 500,000, 700,000 ZRB tunalipa, na hatuna lalamiko nayo, kwa sababu tunajua kodi ndio inaendesha nchi. Lakini leseni kutoka milioni 2 kwenda milioni 4 na 700,000, tulimuomba sana Mheshimiwa Waziri, hatuwezi kulipa hili. Hili ni nyanyaso. Mheshimiwa Rais wetu asikilize kilio chetu, kilio kikubwa. Tunaendelea kulipa kodi kila mwisho wa mwezi tunalipa kodi ZRB, lakini ulikuja huu mpango mpya wa leseni kutoka milioni 2 kwenda milioni 4 na 800,000. Hili tulipinga mapema, na kuliondoa hili tulijitahidi sana kungoja serikali iundwe, na tukaona kwa sababu tumewekewa deadline ya kwamba msipokata leseni mpaka tarehe fulani, tulikimbilia kwenye chombo kingine kinachohusika na sheria. Swala letu liko huko na tunasubiri tutatendewa haki, kwa sababu tumeenda kulalamika kisheria.
Bi Catherine Pitanao amesema biashara hiyo wanafanya kihalali na ni biashara ambayo inaingiza kodi. Ameiomba serikali kukaa na wadau katika kujadili mabadiliko hayo na kuomba kutonyamaziwa kimya kwa ambao wamefanya uvamizi kinyume na sheria.
Kazi ya kuisaidia serikali ya kufichua na wengine ambao hawalipi kodi ili walipe kodi, lakini pia na kuishauri serikali namna nzuri ya kukusanya kodi. Hilo tutalifanya sisi. Na tulimsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi alipokuwa anazungumza, anazindua Baraza la Wawakilishi, lakini alipokuwa anazungumza na wafanyabiashara, lakini hata na waandishi wa habari. Alizungumza masuala mengi mengi ikiwemo suala la kulipa kodi zile stahiki. Na sisi ni wadau namba moja katika kuona tunalipa kodi. Lakini pia Mheshimiwa Rais alizungumza alipoingia madarakani, nadhani katika kupitia aliona kwamba ziko sheria nyingine ni sheria kandamizi ambazo inawezekana kwa bahati mbaya ama kwa kutokujua zikawa zimepitishwa. Na alizungumza nini Mheshimiwa Rais katika eneo hili? Aliwaagiza watendaji aliowateua wakae na wadau wazungumze ili wafikie mwafaka, na baadaye kama tunaona kuna mahala panataka kurekebishwa, naamini uandaliwe msaada vizuri, upelekwe kunakohusika, jambo lile lishughulikiwe haraka. Saidia tulikuwa tunalipa labda milioni 2, milioni 1,500,000 kama hivyo.
Milioni 1,800,000 ndio kodi hiyo leseni ya mwaka. Sasa leo tumetoka kwenye 1,500,000, wengine milioni 2, imekwenda mpaka kama alivyosema mwenyekiti. Hii ni asilimia ngapi? Wale watu wa mahesabu mtatuambia. 100 na hakuna kodi inayopandishwa hivi, hata kama wengine hatujaenda shule, lakini hakuna kodi inayopandishwa namna hiyo, kwamba kwa 100% unapandisha ya leseni lakini kila mwezi unatakiwa ufanye biashara hiyo na ulipe kodi unakabiliwa na hata tunamuomba kamishna wa ZRB atoke kokote aliko, atafute eneo lake atusikilize. Tunanyanyasika na watu wenye nia mbaya, kwa sababu niseme hapa tumeshuhudia juzi mkuu wa wilaya ya Magharibi gani sijui Magharibi amekuja kukamata wafanya biashara, amewakamata, amewatia ndani. Kuna mahala biashara ya dada sijui imevunjwa, biashara kumevunjwa, kumechukuliwa biashara zote. Sasa sijui, sijafahamu bado, na nadhani watatoka watusikilize na watuambie hiyo sheria ambayo inakupaswa wewe kama kiongozi ukasimamie kuvunja biashara ya mtu ambaye yupo kihalali, halafu unavunja unamchukulia biashara zake. Na naomba Mheshimiwa Makamu wa Pili, naomba Mheshimiwa Rais wasirizike na jambo hili. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Hatua zichukuliwe, jambo hili lichunguzwe kwa wilaya hii, kwa kiongozi huyu, na ijulikane ni kodi au ana jengine.
Nao baadhi waliokumbwa na kadhia ya kuvamiwa na kuvunjiwa wameelezea namna walivyoathiriwa na uharibifu huo.
Nakumbuka juzi kama saa 4 nilipigiwa simu na ndugu yangu ambaye yeye ndo mkurugenzi. Bwana, ofisini wamekuja watu ni wengi, siwezi kumtambua nani na nani. Nikachukua bodaboda kutoka mesi ya polisi nikaenda nikamtambua mkurugenzi wa Magharibi B ndugu Natepe, nikamtambua askari mmoja inspector wenyewe amuita Toli, ana nyota moja. Nikaona vijana ambao si maaskari, mimi nawaita majambazi kwa sababu hawajavaa uniform, wameziba majuso na wamevaa fulana nyeusi. Nikawatambua polisi na gari yao, polisi ambao wanatoka kituo cha Mazizini, wao ndio walikuwa wameshika bunduki na mabomu ya machozi. Nafika pale washampakia, ugomvi kuchukua vinywaji.
Tukakuta mlango kweli ulifunguliwa, store kulikuwa kuna geti na mlango wa mbao. Geti lilifunguliwa, hatujajua na funguo gani, lakini ule mlango wa mbao umevunjwa kabisa, nusu kabisa, huko hamna kabisa, na zikabebwa kreti 15 kwa sababu kulikuwa kuna mhudumu mmoja, au wengine walivyoona ile tafrani wakakimbia. Kwa hiyo inabaki mhudumu mmoja, ndio huyo akamuita, walikuwa wanachukua vinywaji wakamuita.
Thoibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tujivunie nyumbani.